4 1 to 8. Kitabu cha pili First Timothy 6 1 to 3. Kuelimishana kasi ya Mungu hii inafaa tukae namna gani, ama inafaa utumie njia gani? Angalau hata wewe ukailielewe jina la Mungu ama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mia pale ndugu yangu. 2 Timothy 1 4 4 1 to 8. Kabla hujaomba, Bwana Yesu, ninakushukuru masaa haya. Wewe ni Mungu uishie, hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Nasema ni asante kwa ajili ya hili andiko lako. Roho Mtakatifu niongoze jinsi upendavyo. Tufundishane tupate neno hili ndani mwetu na tukaweze kusema asante Yesu, kwa maana wewe ndiye umetupa neno hili kwa jina kuu la Yesu Kristo. Yesu naomba nakushukuru. Asante. Karibu.
Maandiko yanasema hivi: na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu
Maandiko inasema ya kwamba ninakuagiza wewe mbele ya Mungu na tena mbele ya Kristo. Haya mambo ninakuambia wewe. Na kama ninakuahidi nikisema ya kwamba ninataka ufanye hivi, na wakati utakapofanya hivyo, hivyo ndivyo utakaa na Kristo. Yes.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Atakaye wahukumu watu walio hai na watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atakuhukumu wewe ukiwa hai. Amen. Na tena wakati mtu anapokufa, mtu umwambia anaenda kupatana na hukumu wa Mungu kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Kristo anasema ya kwamba anahukumu aliye hai na hata aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana? Anahukumu wewe ambaye uko hai na tena anahukumu mtu ambaye amekufa. Usifikiria kwamba yule ambaye amekufa amemaliza zake. Kuna hukumu imemngoja kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wewe ukikaa hapa ukiwa hai, ukifikiria kwamba utakufa ndio uende ukutane na Mungu, ama yale mateso ama umetesa watu wengine, umesema ya kwamba wakati nitakufa ninaenda kuona hukumu kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu utakayoiona kama uko hai ni hapa hapa tu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine huwa wanasema asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wewe ukiwa unafanya mambo mabaya ama unamtendea mwenzako siri ambayo sio nzuri, kumbuka ya kwamba hakuna siku utakufa ukutane na hukumu kule mbinguni. Hukumu huu utapatana nayo tu katika dunia hii. Unapomtesa mtoto wa wenyewe, kumbuka wako pia kuna mahali anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa mzee katika nyumba yako na mwanadada, ukiwa mzee wewe unafanya mpango wa kando, kumbuka mke wako kuna mahali pia atafanya huo mpango wa kando. Ati ameni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa wewe dada umejificha, unafanya mpango wa kando, usifikirie nini, malipo ni hapa hapa tu. Hata yule kule nyuma kuna roho itamuingia, atafanya. Tit for. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So usifikirie kuna mambo unafanya unajificha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo utakuwa unayafanya, lakini kumbuka ulimwengu huu imekutazama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Usihukumu, usije ukafanya nini? Ukahukumiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe unapanga kwenda kazi, ulisaliti huyu mtu, yeye akafutwa kazi. Alafu wewe na umeenda njia nyingine, huyu huku wakupee kazi. Wakati unaenda huko wameprocess vitu zako vizuri sana. Umefikia mwisho sasa uchukuliwe tu. Amepatia tu HR peke yake kuweka saini yake. Kufika kwa HR umepita kwa kila mtu. Hata mwenye kampuni pia yeye kuna mahali amecomment ako sawa. Lakini ukifikia HR na anasema huyu hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema ni nani aliniroka mimi? Aliyekuroka ni nani? Ni wewe mwenyewe ulichiroka. Si uliharibia mwenzako, hata ijaro acha akuharibie wewe. Hayo ndio wanasema malipo ni hapa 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 duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefanya wenzao hivyo? Wainue mikono juu. Umefanya mwenzako amefutwa kazi. Umeharibu ndoa ya mtu. Hakuna. Yesu akichapa peke yangu nitaenda. Mimi niliharibu ndoa ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niliharibu nikisema ndugu na wewe dada, tafadhali hamtaishi na yeye. Ondoka kwa hiyo familia. Nini ilitendeka? Baada ya pale wako wameenda mbali, huyo kijana akakufa. Kwa nini alikufa? Aliiba na wakamuua. Hiyo ndio niliharibu ndoa ya mtu, lakini katika njia nyingine niliokoa huyo msichana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wewe ukiwa tu unakejeli mwenzako katika njia ya kisirisiri, kumbuka mkeo mahali kuna mtu pia anamupa fitina za siri. Kumbuka mume wako ako mahali pia anapewa vitu za kisiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Ndio maana maandiko imesema atahukumu aliye hai na aliyekufa. Mwili hukufa na mwili huoza, matutu zinakula hizi mili, lakini roho ya mtu husunguka. Unaweza pata mtu aliyekufa 1940s, lakini roho yake bado inawika tu. Mwili hata hapa chini mifupa hata maybe ilikuliwa na mchwa, lakini roho yake bado inasunguka tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Mwili hukufa lakini roho haikufangi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa wewe kuna mahali na mko wengi, kama kuna mahali uliharibu mambo ya wenyewe ikaharibika, chukua nafasi ya kumwambia Mungu, nilitani ninasaidia, kumbe nilikuwa ninaharibu. Mungu akusamee na akurejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyekamata mpango wa kando, kwanza mko wengi kuliko venye watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kile tu ambacho ukiona katika nyumbani mwako kila saa yote mume wako wewe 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 wewe, kuna kakitu mahali amekamata. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kukombea na hiyo roho yako haina upendo na ile iko na upendo. Mpango wa kando anajua kulinda mume wenyewe sana kuliko mke ambaye analinda mume wake kwa nyumba. Anamfurahisha huko na mambo mazuri mazuri, lakini akifika kwa nyumba, enda uchemshe maji. Mpango wa kando anampelekea kwa babu mpaka anaweka na tawe, na kwaka hakuna tawe ya kuoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio wanadada peke yao, sio wanaume peke yao. Hii mpira inachezwa pande zote. Kama Tingo ni hapa hivi, aende kwa nani? Kwa dadangu Irene. Akienda huko dada Irene anamtenda vizuri. Kwa Tingo ni hakuna tawi ya kuoka. Kama ni tawi ni leso. Alafu amtengenezee maji moto mpaka anakimbia kwa paa, ama iko moto sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Tingo ni maybe mama anawekanga maji kwa chua ndio ipate choto kitoka aenda aoke. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Tingo ni unafanya hivyo, kuna roho itakuja kwa mama. Anasema mpango wangu wa kando ile wa kitambo, siku hizi ako wapi? Anaanza kumsearch kwa Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Na mama wakati anampata, anasema oh my God, niko kwa ndoa lakini bado nakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na maybe akatoa hapa tawi. Na mama anasema siku moja nitakutembelea. Lini? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda huko kitu kama Saturday na mama anakuambia leo tuko na meeting kule shuleni tumeitwa. Unajua mimi ni mwalimu mgeni, tumeitwa meeting ya walimu. Ni kama nataka kunipa promotion, niombee. Ukisikia ni kama wanataka kulipa promotion, akiondoka tu, baba mke wangu Lilian, baba mke wangu Lilian, baba mke wangu Lilian, mkuze baba, mkuze baba.
Kumbe ni ile jamaa inaenda kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utaanza kukuja kugundua siri zake, unaanza kumwambia, mke wangu, ninakuamini sana. Umeanza mpango wa kando kwa nini? Kwa nini unanifanyia haya? Na ripoti kwa watu wa kwenu. Kumbe anaonanga mambo yake akinyamaza. Ndugu zangu, mliooa, chunga hao watu. Hao watu ni werevu sana. Sana. Mpaka mahali kwingine nafikiria nikisema hivi, mwanamke ni mwerevu kuliko mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuangalianga tu. Umewahi usiku usingizi? Wewe unafanya kurr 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 kurr. Ukiamka hivi, yeye amekaa tu hivi. Sio wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wapa mtihani. Na wapa tu exam. Enda ulale tu kama kawaida venye unalala. Lala tu, washumu tu hata uanze tu kungorota kungorota kama unapenda kungorota. Akijua tu umeanza kungorota anajua tu imekushika. Amka tu mchungulie hivi. Utapata ameangalia tu hivi macho. Tena hiyo ndio masaa anachukuanga simu yake angalia mpango wa kando ulizungumza naye mchana ama hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi kina dada mtakuja kushikwa. Mtashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mwanadada amekamata simu yako na amekutana na mipango za kando, usifikirie anakusanga mchana, usiku masaa unalala. Si unaona huyu? Si ni mshirika huyu kwa kanisa? Ngoja. Yeye anakuwekanga tu. Anakuwekanga tu. Siku inafika na anakuambia na regret sana kukaa kwa hii maisha. Kumbe anakuleta karibu sana. Ili ni nini inamsumbua? Na anakuambia mume wangu, mbona unafanya hivi? Na unasimama kwa madhabahu, mbona unafanyanga hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mume atakuwa mkali ama utapata anarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwanaume mkali aombange msamaha kwa mke wake? Hawa watu wanaombanga msamaha, acha niwaambie. Hapa watasema siwezi mpigia mke makoti, wacha kiumane. Mke akienda kwao kwa amani, msana kuanga tu. Kosana. Utoke kazini, amebeba kabaki, ameenda kwao. Ndio utaanza kuita my dear chocho na kupigia magoti. Hata Mungu anaona kwenye niko nimepiga magoti. Na ni ukweli, kwa hiyo nyumba amepiga magoti leo kwa usi yako. Kweli hata Mungu ameona nimepiga magoti. Na yenyewe amepiga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema basi piga magoti nikusamee. Asante. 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 Siku moja wape interview. Kupiga hii sama sauti inakuanga aje pia ama inakuanga aje? Ama mwambie siku nyingine piga press up tano. Tano tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia hawa watu, hata kama mwanamke huyu hakusoma hana chochote hapo, ako na ile akili ya ndoa ya kukamata mzee wake. Hebu tuende.
Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Kwa kufunuliwa kwa Roho Mtakatifu, lihubiri neno lake Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linakuambia wewe hivi, hasa wale ambao wanapenda maombi. Chochote kitakacho kukupata wewe, wacha kutulia ama wacha kurelax katika maombi. Maandiko inakuambia kwamba yeye Mungu lolote lile litakalo kukupata anajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msione watumishi wa Mungu wanaowahubiria injili kwa madhabahu wakisema haleluya, hosana, mubarikiwe. Mkijua shida zenye huyo mtu anapitia, hamungemsumbua. Kwanza watu wenye wanateseka na hao watu wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wewe Roho Mtakatifu amekuambia vizuri, hubiri wakati hakueleweki, kunaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wakati haya mambo yamekukumba, unaanza kusema, oh, ni kama Mungu ameniacha, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Ole wako. Mke wako aunge mkono aseme achana na huduma. Wallahi utaachana nayo. Kwa sababu mke ndiye huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mke ndio huduma. Ndio maana siku moja nilisema mtu akikuja kuomba kwako aombe remote ya TV, aenda asetie TV yake huko. Wewe na baba mnaochi TV. Halo mama nani, nisaidie remote, nisaidie simu yangu TV. Mama akishafanya tu itoki, yenyewe haitoki. Haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Baba akaweza kuwa na roho ya kusema peana aenda atumie kwanza, lakini mama akikataa hiyo kitu haitoki. Haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba akikataa na mama amekubali kitoke, mama atarudi kwa mzee wake. Si tuwapee tu, ni wazuri hawa watu. Unaona msana anasema, na ukikosa kurudisha nitakulaumu wewe. Si hiyo kitu imetoka. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Amen. So katika neno la Mungu tafadhali usihofie maombi ya Kristo. Na Mungu naye akasema atakayenihofia mimi katika maombi ama kwa chochote, nami pia nitamhofia. Amen. Jijaze tu imani. Hata kama basi anakuanga hapa na maji, katika jina la Yesu Baba, nimekomandi haya maji imekuwa damu yako. Huyu mtu apone katika jina la Yesu, nimemimina hiyo damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa imani atapona na atakuwa free. Usifikirie pasta peke yake ako na imani. Imani yako hiyo hiyo ambayo umeibeba itaponya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho pasta anaweza kukushindia wewe, matendo ambayo pasta anayafanya wewe hauwezi ukayafanya. Lakini imani, si wewe uko na roho, mimi niko na roho. Hata wewe unaweza kuwa na roho kubwa ama imani kubwa hata kuliko huyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na si eti pasta akiwahubiria Injili, pasta anajua kila kitu. Kuna watu wakapo wamekuwa shuleni namba 1 namba 1, na mimi nimekuwa msiembe. Lakini amekaa na mhubiria Injili. Hivyo tu. Kuna watu wakapo wamesoma, wamepita mitihani sawa. Neno la Mungu ni neema tu peke yake.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ukiona pasta anakunyemelea ndani ya kanisa sana, kila saa yote ni Tikoni Musa. Tikoni Musa unachona nisumbua sana. Na kuweka tu. Saa amejikwasa. Aya, tena kitu kingine, Tikoni Musa, nimeona hauendi vizuri, nitakutimua kanisani. Tikoni Musa, na kuona wewe mambo yako si mzuri. Penda huyo mtumishi sana. Penda huyo pasta sana, anayekukemea mbele ya watu. Penda huyo mtumishi, ni mzuri. Hata wewe ukiwa hapa, maybe wewe ni mgeni, umeingia hapa leo. Na madhabahu unayeshiriki pasta huyo anakemea watu, hata wewe amekukemea. Shikilia huyo pasta, ni mzuri sana. Kuliko pasta anayesema, wacha kuzungumzia kwa watoto wangu kanisani, wacha kuzungumzia, wacha kuzungumzia. Kama unawafuatafuata watoto wangu, nitakutoa wewe. Ondoka ndani ya hiyo madhabahu. Pasta anayepembeleza watoto wake na wamekosea mahali, kanisa litaharibika. Na kanisa likiharibika, aibu inampata huyo mtumishi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona pasta anakuchokoza ama anakukumbanisha hata mbele ya kanisa, pasta anatamani usonge mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatamani uende mahali. Rudia hiyo kitabu yenye umerudia tu hapo.
Inasema karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa ikiwa huyu ndugu Alex anafundisha hapa na anapea watu mafundisho yenye si ya kweli, maandiko ameyatamka ni kweli, lakini kulingana na message ambayo anaipeana si kweli. Mtu kama huyo Roho ataniongoza nimuite, nimwambie hapa hukwenda vizuri, nenda hivi, nenda hivi. Siku nyingine umrudishe, anarudia hiyo laini. Siku nyingine umrudishe, huyo sasa anafaa kupata mwalimu wa kanisa ambaye amesomea tu pia hiyo maandiko vizuri, akaa na yeye kana amwelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati utakapoweka break asihubiri tena, watu kanisa huwa wanajiuliza maswali. Si ni ukweli? Huyu mtu mbona siku hizi hahubiri hapo mbele? Lakini pastor atakuwa anajua sababu, lakini washirika hawajui sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuja tu atangaza hapa ndio.
Imesema kuomba na kukemea. Kukemea haimaanishi kukemea watu waende, kuwaleta pamoja hivi. Ndio maana katika Hosea Kristo akasema watoto wangu wamekosa maarifa, wanatangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watu wakemee. Na wewe usiaikemewa ukalia machozi. Huyo mtu anakusaidia. Anaye tu si pasa peke yake. Yule tu ambaye anajaribu kukurekebisha na anakurekebisha katika njia ya amani. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Ezekiel, Ezekiel ikasema utakapomwona mwenzako ako shida kubwa inaenda kumupanda na mwage damu yake, hiyo damu itakufuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unasikia Cheleti, ukiona Dikoni Musa ameanza mpango wa kando, umemrekebisha asikii, umemrekebisha asikii, tafuta chairman. Chairman, huyu mtu nimemuona lakini imekuwa ngumu. Wewe mwenyewe utangulia tu kumrekebisha kwanza. Kiumana unapeleka ripoti. Chairman, tutapatana na yeye. Bana, huyu mtu amesiti sana, tufanye aje? Nauliza chairman, si tumtoe tu ndani ya kanisa? Chairman atakuwa na njia tofauti. Ah, basi fanya hivi. Hata ni heri tukampe ka notice. Akae mwezi mmoja arudi. Sinaona hiyo mambo mnawasiliana sasa inakuwa jambo moja. Mimi nilitaka aende, kitu chairman akasema tumpe notice. Unaona hiyo kitu? Kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unapoona jambo lolote kwa mtu mwenzako, subaki nalo. Bwana Yesu asifiwe. Subaki na hilo jambo. Unapata mimi sasa pastor, umenipata nilikuwa naongea na nani hapa? Na dadangu Sharon hapa. Saa moja hivi tunaongea, maybe Sharon amepigwa kwake. Basi niombe tu, basi niombe tu kweli hata sasa naenda kupigwa, naenda kupigwa. Kwa neema ya Yesu Kristo nimekomandi ya akili ya mzee wako hata kupika. Na mshirika anapita hapo, anatuona na Sharon. Ulimuona? Tena saa moja Sharon ameinua tu mkono kama anataka kumshika hivi. Na unapata hii kitu imeenda kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Pasa anakuja, watu wananizungumzia APC. Nani amesikia? Unaona mikono yote kanisani inainuka juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona jambo paki nalo. Kama mwingine hajalisikia, kufa nalo. Kufa tu nalo, ama utafute mtu mwenye ako na hekima ya kutatua hilo jambo, mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi wenyewe tunachiroka na mambo yetu. Kwanza nyinyi wanadada, wacha kushare story yako na mwanadada mwingine. Vile kwa nyumba yako unakaa, kuna dada unajua wananga siri na nyumba zao. Hawana vile baba aliacha shilingi 10, anaambia jirani yake, imagine aliacha shilingi 10 kwa nyumba. Si umtanganya ananiachanga 500 kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na yule ambaye unaambia na yeye anakuambia, mimi anaingianga 300 mpaka anaenda kwake. Ka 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 na anakuja na 300. Umeshuhudia ndio hizi. Na kumbe umelala njaa hujapata. Msaki kucha visirani visirani visirani. Ndio maana maandiko ikasema mwanamke mpumbavu huipomoa na mikono yake mingapi? Hiyo ni kitabu gani?
Methali 14.
Methali 14 kuanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanadada mnanisikia? Nyinyi ndio nguzo za nyumba ambazo tunaishi hizi. Nyinyi ndio not vichwa, shingo. Hii shingo ikikatika, si mwanaume kichwa chake itaanguka hapo chini. Nisiseme hivyo mkaingizwa vipuri. Ukiingiza kipuri, si unamwelewa? Hata kunyorosa. Tuende chini.
Maana utakuja wakati utakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Watu watafika mahali wataanza kupeana neno ambalo si la Mungu, wanapeana message ambayo ni yao. Wamemkataa Roho Mtakatifu, wanaanza kupeana message ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuja hapa hivi na amekuhubiria Injili na anaanza kukutolea unabii kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema, ndugu, ninaona venye ndiko ni Musa ameniangalia hivi sasa. Macho yake imekuwa red kidogo. Anakuangalia. Wewe sakandala boko shakatala. Macho inakuumanga. Ndio mtumishi.
Yeye kwa roho anasema, unabii umeingia. Haya, anakuja tena anaangalia vidole za mama hapa hivi. Maybe kidole kimoja kimejikunja. Wewe hujui kama anaangalia kidole. Naona Roho Mtakatifu anaonyesha kidole ya mtu ilimletea shida limejikunja. Ni nani? Wewe uko hapa lakini sasa anaangalia huko. Mama ni nani kwenu? Ni mimi basi. Unabii umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, tukuje tena aseme kuna mambo mengine tu tena. Angalia. Wastahili Yesu. Unastahili. Unastahili. Amekuja hapa hivi, anainama hapa. Unajua kitu gani anatafuta hapa? Amechunguza hao watu wamevaa acha na anaangalia miguu. Bahati mbaya, harufu ya soksi inanuka kwa sababu ametoa kiatu. Sasa la kayanda la bogo shakata la bogo. Roho ni nani tangu azaliwa akivaa soksi miguu inanuka? Ndugu ni nani kwenu? Wewe ni mimi mtumishi. Chunga kile unachotabiriwa na mtumishi yote. Kama ni cha uongo, mwambie tu baba, si kweli. Kama ni ukweli, baba, ni ukweli. Ukikubali kinachokusumbua wewe ndani mwako, mtumishi kama anakuuliza, ukisema tu ukweli, ataona mambo makubwa mengi sana, hata ile yenye hukuwa umetarajia kuyaona. Lakini ukimweka tu chenga, ni ukweli, lakini unasema hapana, na hiyo faili inatolewa kwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza. Unapata Nicodemus akaapa hivi, nasema Mungu amekubariki, ninaona kali mbele zako, ninaona kali mbele zako. Na siku moja tulipiga na story akisema ako na license. Naona license rika talabu shaka talabu. Uko na license? Na anazungumza sauti ya chini, niko nayo. Leta microphone. Leta microphone, weka karibu. Uko na license?
Yes.
Kanisa imeshuhudia nini? Pasa ni nabii mkali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chunga. Chunguza sana hata na mambo yenye unazungumza na pastor. Chunguza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuende tu.
Endelea kusema hivi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani anakuanga na masikio ya utafiti? Hata itasema macho, masikio tu. Hakuna tena. Masikio ya utafiti. Kusikia maneno ukipeana yenye si ya ukweli. Nyinyi hamjafanya vitina. Si leo tukuweko na ibada ya kukamata watu wachanja wachanja basi. Watasanywa hapa kanisa mzima, watoto peke yao ndio watabaki huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuache kuwa na masikio ya utafiti. Kama unatamani tu kusonga, tafadhali. Mungu anaweza kuwa amekubariki na kibali ndani mwako kizuri sana, lakini ulimi wako unafanya vitu vingi vina delay kwa sababu ya maongezi yako. Unapeleka ripoti ambayo si ya kweli, unapokea ripoti ambazo si za kweli. Hata afadhali upewe ripoti ya kweli, hata kama utareact haraka, roho yako ni nyepesi ya kuamka na maneno. Hata ni heri iko ya ukweli kuliko iko ya ukora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutasikiliza mambo ambayo si mazuri na tuyaweke ndani ya mioyo yetu. Kuna watu wako hapa hivi wako na vipali vizuri sana ndani ya mioyo yao, neema nzuri sana, kila ambacho tu unatamaningi kwa moyo wako ufanye kwa maisha yako, hiyo anga iko ndani mwako. Lakini ni sisi wenyewe tunafanya vitu zingine, mambo yanakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuiba tumeiba, kama ni kusengenya tumesengenya, kama ni kuonea mwenzako wivu umemuonea. Boyfriend amechakamata girlfriend yako, umeenda kwa mchawi amemroka, mpaka sasa hivi mtu anahangaika hata hakuna ndoa.
Mtu sasa anahangaika, anatamani kuoa, ako tu na roho ya kuoa, lakini hiyo siku ikifika mambo inakuwa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyetoroka sisi? Eh? Nani aliyetoroka sisi? Mchawi hayuko hapo? Eh? Kuna vitu zingine tuchungane na ulimi hizi zetu. Ulimi uko na nguvu kwa mambo ambayo tunatamka. Hiyo ni Psalms 8:1 na 2. Kivinywani mwenu kuna nguvu. Kwa chochote utakachotamka kitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe dada, umemchukua mume wako, mmegombana kwa kitu kidogo tu. Wacha nione kama utachenga, wacha nione kama utachenga. Na yenyewe anakosa kuchenga. Wacha nione kama hiyo kazi utaendelea, na yenyewe anafutwa. Wacha nione kama hiyo pesa itafanya kazi, yenyewe haifanyi kazi. Unajiuliza ni nani aliyeroka pesa zetu? Unajua kwa ndoa kuna kugombana na kuna time kukaa chini mkichekiana tu nyinyi wenyewe wawili. Tena mnapendana sana. Mume wangu, tutapanga aje? Mke wangu, hii mwezi ikiisha naona tunafanya kitu. Lakini haukumbuki kuna siku mlikombana ukatamka maneno. Hiyo laana inakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mume, wewe sijui nini nini, sitaki mtoto mwingine kwa hii nyumba, usiongeze. Siku unaona wenzako wanaongezeka, unamwambia sasa nataka mtoto. Uliweka alama ya kumsimamisha kuzaa kwake, haisi akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza wale ambao mnaoananga mkiwa watoto kabla hamjaanza kuzaa watoto. Huyu ameoleka anasema sitaki tuzae saa hii watoto. Dada, toka kwa hiyo mtu. Toka. Hiyo mtu ni shetani, ni jambasi. Toka kwa hiyo mtu. Ati kwani ukitoka kwa wazazi, baba, umenipa msichana yako. Si nimeenda na yeye. Wakati wote akipata ujauzito, si ni furaha kwako? Mtoto wako amepokea ndoa. Lakini tukaa na huyu mtoto miaka 10 hakuna mtoto. Si kuna maswali utajiuliza. Hii kijana ni kama itakuja kufukuza msichana yangu. Kumbe mimi kijana mwenyewe niliambia msichana tusizae saa hii. Na hiyo neno lilimshika, lakini akijaribu kuenda nje anapata ujauzito. Lakini kwa nyumba yangu haisipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nyinyi tena unapata tu ndio huyo ameshiba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukinicheza ninaweza toa hata kama mtoto, hata kama mtoto. Mimi ninakuombea ikutese wakati wa kujifungua, upike mapacha hii mtoto atoki. Ati naweza enda nikatoe kama mtoto aka nirushe huko. Urushe. Huyu mtu mimi ninamwombeanga hivi. Siku yake ikifika kama ni leo, akawekwa kama siku 7 hapo ndani. Mpaka daktari akimwambia, hebu chichune, chichune vizuri, chichune. Achichunenge tu hivyo. Salitabiri, nataka nikatone nitupe. Bwana Yesu asifiwe. Utupe. Bwana Yesu asifiwe. Dada, najua roho ambaye anawaongozanga mkiongea hivyo si roho wa kawaida. Ni hiyo roho ya mtoto tu inakwambia tamka hivi, tamka hivi. Lakini saa zingine mnatanganya. Ati sikuli sukuma, nataka nikule nyama yenye supu ya red. Ah! Sukule kienyeji upate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haikutumi kwa mboga ya kienyeji unataka supu red? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama anapenda maziwa, daktari alisema maji hata isiingie hapo toni. Ati ikiingia tu toni, appetite itapotea. Ah! Bwana Yesu asifiwe. Simwache kutesa hawa wanaume. Na kama hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Naomba Mwelewe, yeye akisema hana, msikie tu hana. Kama ako nayo, hata nyinyi mkikaa nao, si mnajua tu ako nazo. Ile siku hana, hata unajua tu venye naona ana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini msilete pressure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati ni mtoto ndiye anafanya. Kwa nini akutumi kwa sukuma? Sawa? Sawa. Sawa, ndiko ni twende.
Inaendelea kusema hivi: watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusigeukia hadithi za uongo.
Mumenisikia? Hata hiyo tu ndio nilikuwa ninaongea hapa. Wamekataa ukweli, wameamua kubali mambo ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati napenda kusema hivi, madhabahu yoyote unayoenda kushiriki yachunguze. Roho Mtakatifu aliwaambia kina Petero, na alimwambia Petero, not hata kina Petero, alimwambia Petero, popote utakanyaka chunguza hiyo roho. Ndio maana Petero akacha akafika mahali wanapomuona wanafikiri ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza kila roho ambayo iko mbele yako. Roho ni madhabahu. Amen. Roho ni madhabahu. Popote unaenda, uliza Mungu, mahali nimeingia ni mahali pazuri kweli? Ama Mungu nifunulie ndoto kuhusu hilo kanisa. Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, pima yeye imani. Kama aliitwa na Roho Mtakatifu, atakujibu tu kwa ukweli. Na kama si Mungu ananena ndani mwa huyo pastor, anaweza kukuchallenge. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najaribu kuchunguza chunguza hapa, dada mmoja alikuja kunichunguza hapa. Venye aliniambia tu mambo yake. Dada, nani alikutuma ukuje unipime? Aliniangalia kwa uso hivi na akanichekea. Akafikiria pia mimi ninapenda mpango wa kando, nitasema sasa. Kwa nini walikutuma ukuje unipime? Acha tu nikwambie ukweli, mimi huwezi ukanipima. Hapana. Hata niwe njiani, huwezi nipima. Bwana Yesu asifiwe. Wananipima. Kuna dada angekuwa hapa hivi ningemwamsha yeye mwenyewe asungumuze. Wakati alinipeleka kwa mganga wakafuta picha yangu ikaingia kwa kioo, akaniona ndiaka. Akajaribu kunitunga sindano, mkono wake ikakufa kansa. Na anakuja hapa tuombe, nikamuuliza dada, kwa nini unanipima? Ulienda kwa pastor mkani na huyu pastor ni mganga. Na akanielezea kila kitu. Hata walikufuta nikakuona kwa kioo. Akasema wacha nimpeko chanjo kwenye haka atakonjeka lakini hatumuui. Akapeleka sindano kwa kioo anitunge. Hii mkono yake ilikufa kansa, haikunifikia. Na akamkataza usiaienda kwa hiyo kanisa. Ukienda huko utakuwa unasambaratisha mambo yangu. Ako kamutu ni katoko lakini kapaya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu ndiye aliambiwa. Hata siku hizi amekuwa mwoka akuchangi. Nimekutana naye juzi akasema atakuja. Nisema hizo vitu mimi nilisahau, wewe kucha. Si Mungu alituita tukutane na majaribu. Kucha. Bwana Yesu asifiwe. Na hajakosea kunipima, ako tu sawa. Kwa sababu maandiko inasema jaribuni hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. So ukienda kwa madhabahu yoyote, usiende tu kwa sababu roho yako imependa hiyo madhabahu. Uliza Mungu kwanza. Unaweza kimbilia madhabahu na kumbe madhabahu haya yamejichanganya. Upate familia yako inaanza kuteseka, vifo zinaanza kupatikana kwa ndoa yenu. Na hiyo ndio kitu inaomba kwa hii madhabahu. Mungu mtu asiae, wacha akonjeke ugonjwa wa kawaida na apone, lakini asife. Kifo tu peke yake tu ndio nakatanga kwa hii madhabahu. Sitaki kukonjeka, ni kawaida, hata mimi mwenyewe naweza konjeka na nipone, lakini kukufa ndio hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumepatana vizuri. Tulikuwa kwa matanga kule jana. Mama mmoja akasema, mama umeenda tu mwili mzima. Hata pia mimi nitaingia kwa hiyo mchanga. Pia mimi nikajiita kama mkutano kwa kichwa. Hata pia mimi nitaingia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siamini kama nitakufa, but siku siko. Siku iko. Lakini kwa sasa siamini kwa chochote ati mimi sasa ninaweza kufa. Imani yangu inaniambia hivyo. Lakini wakati wa kukufa sitajua hata kama nimekufa. Imeisha.
Nimefika 5. 5 anasema hivi: bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Fanya kazi ya kuvumilia kwa ajili ya mahubiri ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia katika mambo yote na ufanye kazi ya Mungu. Kila ambacho Roho Mtakatifu hajanena ndani mwako usikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kama ninaambia watumishi ambao tuko nao, kile ambacho Roho hajanena usifanye. Roho anaweza sababisha kitu kikubwa, kwa sababu huyu Roho unamtanganya. Maybe unasema huyu mtu amepakawa na nguvu za Freemason, na unamkuza unasema roho ya Freemason in the mighty name of Jesus, na achilia radi ya damu ya Yesu loose. Na huyu mtu ana roho ya Freemason, huyu mtu ako na roho ya kuhubiri injili ya Kristo aliye hai. Kristo atasababisha hiyo roho ya Freemason imuingie, na ako na neema ya kuhubiri injili. Roho atasababisha hiyo nguvu ya Freemason iingie huyu mtu. Ndio utakamatana na hizo nguvu, ndio utajua haujui. Nguvu za Freemason ziko na nguvu sana. Huyu mtu wakati atainuka na wewe, kitu cha kwanza pasa anafanyanga, anaitanga nani? Kumbe mnajua. Wakati huyu ndugu yangu Musa huyu, kwanza huyu akiona Freemason, wacha tu hii mkono ikikaa hivi, hizo nguvu zitapigwa tu. Lakini kucha hapo Freemason aniinue mbele ya kanisa mzima. Hapana. Hizo nguvu wakati zitakuinua, pasa ndiye atajaribu hepa. Ashas, mmesahau kazi yenu. Ashas. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chunga sana. Nenda tu venye Mungu atakuongoza. Ukiona roho iko na hisia fulani ya kutamka kitu, kitamke. Hata kama si cha ukweli, tamka. Baba anaandaa hiyo roho. Hizo nguvu zitakuja kukushukia tu. Na mtu asikudanganye, nguvu za Mungu zinakuchanga manyo. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja tu automatic. Bwana Yesu asifiwe. Bora kwa mtu yule tu ambaye amemaanisha, anastukianga tu hiyo nguvu imemshukia ndani mwake. Sie tuna apply jinsi tu umenyenyekea mbele ya Kristo. Baba, nimekunyenyekea. Nikuse tu Baba, nikuse, nimedharauliwa vya kutosha. Baba, nahitaji hizo nguvu zako, nitendee tu. Nitendee hata kuliko mchungaji anayenihubiria Injili. Hilo ombi sio vibaya. Utapata nguvu zinakujaza. Na hizo nguvu zikikuingia, kuna ile nguvu utahisi ndani mwako. Utajua Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Na kupokea hiyo neema ya macho ya undani ni karama. Hata mimi naweza kushauri watu hapa niwaambie, msitoe hizo pesa zenu za karama kwa hii madhabahu. Tafuteni pasta ambako na upako, toeni kule sacrifice, atawapa hiyo roho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi roho ya karama sikuface pastor mmoja. Huku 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 huku. Kwa sinaweza ambia mtu, naweza ambia chairman. Chairman katika nguvu za kiunabii ama macho ya kiroho, ukiangalia Musa hivi, Mungu anaanza kuonyesha mambo yenye anapitia, shida zenye ako nazo, vile nyumbani wanateseka, vile mke wake alimwacha, vile mzee wake alifanya ABCD. Ndaambia chairman, mimi nikikwambia utoe kwa hii madhabahu, utaniambia nahitaji pesa zako. Unaona? Naweza kuambia chukua 7000 weka kwa bahasha. Enda kwa pastor fulani akapo chini checkpoint. Bora ukimpata tu, pea yeye akukuse. Utafunguliwa. Utafunguliwa. Kwa sababu ukiambia mtu leta pesa fulani hapa, hata utaenda kwingine wakwambie leta ng'ombe ndio ufikie karama ambayo pia mimi nilitoa. Utasema pastor anataka nini? Kukula pesa zangu.
Uzuri roho ambayo Mungu amenipa, ameniambia hivi: wakiona wewe utakula pesa zao, waelekeze wapeleke kwingine ili wapokee kila ambacho uko nacho. Bora imani tu. Kitu cha pili, maombi ya fasting, prayer and fasting. Ukiona wamekwambia toa 14,000 kwa pasha, utapokea neema ambayo niko nayo, na hauna hata ufanyi kazi. Jinyime 7 days fasting and prayer. Rudi kwa madhabahu. Baba, sina hata shilingi 5. Nimekupa mwili wangu, hata wakati utainama hivi unaweza anguka kwa hiyo madhabahu. Kristo hatasikia hata kuliko kutoa hiyo sacrifice ambayo unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya Mungu ni mingi tu. Si lazima utoe pesa. Unaweza nyima mwili wako kukula 7 days ukihitaji kibali cha kiunabii ndani mwako. Roho atakufunulia tu. Hasa watu, kuna watu mnaotanga ndoto, vitu zikitendeka. Hizo vitu yenye zinatendeka, suruti kwa karama, akuonyeshe life life, usione kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri? Hamwezi nipiga makofi na nimewaibia siri. Amen. Si rahisi pasa awatolee siri ya madhabahuni, si rahisi. Awatolee nyinyi. Sasa angalia nimeongea hivyo. Tiko ni akapa, Pastor Che akapa, evangelist wakapa. Sasa wakiwa manabii kwa hii kanisa, sasa washirika pia wataenda kwa Tiko, wataenda kwa Pastor Che, wataenda kwa chairman. Na mimi pastor nitakuwa wapi? Kwa sababu kila mtu anatoa unabii same same same, tutakuwa wapi? Ndio maana unapatanga watumishi wengi hawawezi wakakubali ndani ya kanisa mkapita watu watatu, wanne, watano, muwe mnajua neno la Mungu sana. Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Timothy mtajisomea 1 Timothy 6:1-3. Hata hii yenye nilikuwa nasoma hii sitafika mwisho, but naenda na time. Hiyo nyinyi wenyewe mtajisomea. Hiyo ni kuhusu tu kukaa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu mwema, haleluya. Nataka tu nyinyi wenyewe muimbe tu nisikie sauti zenu. Mungu yu mwema. Yesu. Oh, anaweza. Asifiwe.